Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu, familia ya Mungu, wana wa Mungu. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Tuko Kigamboni, Kisota. Kipindi kilichopita nimeongea na wewe habari za mambo au vitu ambavyo Mungu anaviangalia kwako au kwangu, alafu Mungu anaafikiana navyo, anakuhesabia haki ya kuitwa familia ya Mungu au mtoto wa Mungu. Kipengele cha kwanza tuliangalia ni matendo, kwamba matendo ni chanzo cha muhimu sana. Na kumbuka, Mungu ndiyo chanzo cha asili cha kukuhesabia haki. Kwa hiyo matendo unayoyatenda kama yanampendeza Mungu, yanamfurahisha Mungu, Mungu akayatafakari akayaona, hakika unamfurahisha, ni kipengele kimojawapo ambacho Mungu anakuhesabia haki ya kuitwa familia ya Mungu. Sasa leo naongeza kipengele kingine cha pili, kwamba sio tu matendo yanayoweza kusababisha wewe ukawa familia ya Mungu, wewe ukawa mwana wa Mungu, wewe ukawa mtoto wa Mungu. Kipengele kingine ambacho Mungu anaweza akakiangalia kwako au kwangu kama ninakifanya ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani, imani ulionayo Mungu anapokutazama, ani jinsi unavyomwamini, jinsi unavyomtegemea, jinsi ulivyojiachia kwake. Kila jambo unalolipata unamwachia Mungu, unamshirikisha Mungu kwenye maisha yako, iwe ni changamoto. Kwa hiyo Mungu anapokutazama anakuta ile changamoto ulionayo, lakini bado imani yako umeiweka kwa Mungu, unapata nafasi ya kuhesabiwa haki ya kuitwa mwana wa Mungu au familia ya Mungu. Watoto wa Mungu, tunasoma habari za Ayubu. Ayubu alikutana na changamoto za aina mbalimbali. Vitu vyake viliteketea, mali zake ziliteketea, mifugo yake iliteketea, akaanza kuugua, akajikuna, akawa na majipu ya aina mbalimbali. Marafiki zake wakamwambia mkufuru na kumkana Mungu, na hata mke wake akaungana na marafiki zake akamwambia mume wake amkufuru Mungu Ayubu. Lakini maandiko yanatuambia Ayubu alisimama imara, hakuweza kumkana Kristo. Imani yake haikuyumbayumba, imani yake haikutetereka, na tunaona Ayubu akawa miongoni ambaye Mungu alimwamini sana, ambaye Mungu alimtegemea sana. Hata shetani alipojidhihirisha wakati Mungu ana kikao chake, Mungu anamuuliza Ayubu, umemuona mtumishi wangu? Shetani, umemuona mtumishi wangu huku Ayubu aliye mkamilifu kuliko watu wote? Ingawa shetani aliongea mambo mengi ya kumshawishi Mungu, Mungu akukubaliana naye akasema yule ni mkamilifu. Kwa hiyo Ayubu alipata nafasi ya kuitwa mwana wa Mungu, ya kuwa kwenye familia ya Mungu, kwa sababu imani yake ilisimama imara, ilisimama sawa sawa, ilisimama barabara. Ndugu wapendwa, imani ni kipengele kimojawapo. Mungu akikutazama, Mungu akikuangalia, Mungu akikuona, hata kama umepita kwenye changamoto, hata kama una mafanikio makubwa, hata kama una elimu kubwa ya aina mbalimbali, lakini Mungu anakuona na utajiri wako ulionao, Unamtegemea Mungu kwenye maisha yako yote, biashara yako yote inamtegemea Mungu, changamoto zako zote unamtegemea Mungu. Mungu ni wa kwanza kukuhesabia haki ya kuwa miongoni mwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watoto wa Mungu. Tunaposoma Rumi 5 ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Imani, imani, imani. Tunahesabiwa haki kwa imani. Kwa hiyo tunaweza tukafanya mchezo, unakwenda kanisani haujajua vitu ambavyo vinaweza vikasababisha wewe Mungu akakuhesabia haki ya kuitwa mtoto wa Mungu, kuitwa familia ya Mungu, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu. Jua vitu vinavyoweza kukusaidia wewe kuhesabiwa haki mbele za Mungu. Imani ni kipengele kimojawapo. Baada ya matendo ni imani. Usichezee imani ulio nayo. Mwamini Mungu kama umeamua kumwamini Mungu. Jiachilie Mungu. Nataka nikuhakikishie ndugu wapendwa, wapo watu ambao wenyewe wanamwamini shetani, wanajua shetani ndiyo kila kitu na wanachokitaka wanakipata. Kwa hiyo ukimwambia habari za Mungu hawezi kukusikia, lakini nataka nikuambie yupo mweza yote mwenye mamlaka ambaye ni Mungu. Simama vizuri, ukawa na imani vizuri, ukawa na imani iliyo thabiti, imani isiyo yumba yumba, imani isiyotetereka, na Mungu akakuangalia akakuona wewe utetereki, unakuwa mmojawapo Mungu kukuhesabia haki. Na Mungu akikuhesabia haki, maana yake umepata kibali cha kuitwa mtoto wa Mungu. Ninaamini unapenda kuwa mtoto wa Mungu, unapenda kuwa familia ya Mungu, unapenda kuitwa mwana wa Mungu, unapenda kuungana na Yesu Kristo, maana yeye ndiyo limbuko la kuwa mwana wa Mungu wa kwanza. Alipobeba dhambi zetu, alipobeba magonjwa yetu, ukiamini mtoto wa Mungu kwamba Yesu amebeba magonjwa yetu, Yesu ametufungua kutoka kwenye laana, kutoka kwenye vifungo. Hakika Mungu anapokutazama anakuta unamaanisha kutoka moyoni mwako, anakuhesabia haki, na akishakuhesabia haki unapata kibali cha kuitwa mtoto wa Mungu au familia ya Mungu. Mwana wa Mungu, nikuombee unapokuwa unakwenda kazini, unapokuwa unakwenda kwenye biashara zako, unapokuwa unakwenda kwenye ofisi yako, kiti chako unachokwenda kukikalia, unapokikalia, hata kama kuna nguvu ya giza imewekwa kwenye mlango, imewekwa kwenye kiti unachotaka kukalia, imewekwa kwenye nyumba, majini hamna gani gani, anapokuona visambaratike kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, vikatoweke, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu ameshakuhesabia haki ya kuitwa familia ya Mungu. Jeshi kubwa la mbinguni linakuzunguka, jeshi kubwa la mbinguni linakufunika na kukulinda. Mahali unapokanyaga iwe ni baraka, mahali unapokaa iwe ni neema, mahali unapokwenda iwe ni mafanikio. Kila jambo unalotegemea kulifanya likapate kibali mikononi mwa Mungu, kwa sababu tu imani yako imesababisha umehesabiwa haki ya kuitwa mtoto wa Mungu. Mungu akubariki na kukulinda na kukupigania na kukutetea katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.